Ya, nafikiri tulio wengi tunamfahamu vizuri mwanadada Linah, eh? Ni mwanadada mrembo sana aliyefanya poa kwenye huu mziki wa Bongo Flava kwa siku za nyuma kidogo, lakini kwa sasa hivi naweza nikasema hatumsikii msikii kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. So kipindi cha nyuma kidogo alikuwa ana kiki sana kutokana na ngoma zake. Pia alikuwa na mahusiano yake na msanii mwenzake ambaye alikuwa anafahamika kama Amini. So Linah kwa kipindi hicho alikuwa yuko kwenye trending sana. Sasa unaambiwa Linah bana ameweza kuchukizwa na baadhi ya tabia za mashabiki au wadau tofauti tofauti huko Instagram kwa kuweza kucomment kwenye posti zake tofauti tofauti wakidai kama amezeeka. Sasa hicho ni moja ya kitu ambacho kimekuwa kikimkwaza sana mwanadada Linah. So ukipitia kwenye Instagram yake kuna ujumbe ameweza kuwaambia baadhi ya wadau kuwa haipendezi wala haifai kuweza kumwambia hivyo vitu ambavyo wanapenda kumwambia. So kwenye Insta story ya Linah ameandika hivi: nashangazwa sana na watu wanavyoshambulia wenzao kuhusu kuzeeka. Da, tena mtu anacheka kabisa, umezeeka. Swali ni kwamba kwani wenzetu nyinyi mpo pale pale? Kisha akaweka viulizo, umri hausogei. Kisha akaweka tena viulizo, au mlishushwa tu hamkuzaliwa? Akaweka tena viulizo. Yani mtu baada ya kumshukuru Mungu unaishi miaka mingi unaanza kutia kasoro du. Kisha akaweka emoji ya kuguna, I'm very happy now 34 yangu kikubwa pumzi jamani. Kisha akaweka emoji ya kushukuru, kisha akaweka na glasi mbili za cheers. So hao ni majibu ya mwanadada Linah kwa wale wanaomwambia kana kwamba amezeeka, vitu kama hivi hapo. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.